Mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yetu 19HS. Naitwa Husna, nipo na mwenzangu Steve. Kabla sijaendelea, ningependa kuwakumbusha kusubscribe video zetu ili nikapate kuziona kwa uharaka. Mara nyingi mtu akijitoa maisha, watu huelekeza lawama juu ya huyo mtu bila kujua sababu iliyompelekea yeye kujitoa maisha. Wengine husema labda huyo mtu hakuwaza, hakufikiria kitendo anachokitenda, lakini kuna sababu nyingi zinazopelekea mtu kujitoa uhai. Steve, mambo?
Mambo poa, mambo fresh, sijui kwako wewe.
Mimi niko salama, namshukuru Mungu. Sasa nilikuwa na tamani ungenielezea sababu nyingi ambazo zinapelekea mtu kujitoa maisha.
Kitendo cha mtu kujitoa maisha kwanza sio kitendo kirahisi, kwa sababu kina involve maumivu makali, kwa sababu ili mtu ajitoe uhai maana yake ni either ajipige risasi, ajinyonge, ajitupe labda barabarani, agongwe na gari, na sababu nyinginezo ambazo mtu anaweza, njia nyinginezo ambazo mtu anaweza akazitumia kujitoa uhai.
Okay.
Sababu zipo na zinatofautiana tofautiana kutokana na mazingira, kutokana na wakati na muda mwingine hata vifaa ambavyo mtu anaweza akawa navyo. Na sababu ya kwanza ambayo kwa asilimia karibia 90 inapelekea watu kujitoa uhai ni matatizo ya afya ya akili. Matatizo ya afya ya akili kwenye mtizamo upi? Mtu akiwa na depression, msongo wa mawazo, mtu akiwa na wasiwasi, mtu akiwa na mood swing au bipolar disorder, mtu akiwa na ugonjwa kama schizophrenia, inamfanya huyu mtu ashindwe kuitizama dunia katika mtizamo wa kawaida. Anatizama dunia kama ni sehemu ambayo kwake sio salama kwa yeye tena kuendelea kuwepo. Kwa anaona ni bora ajitoe uhai, aangalie upande mwingine wa maisha uko vipi, kwa sababu upande wa pili wa maisha tumekuwa tukiona kwenye vitabu vya dini ukielezewa, lakini hakuna alokwenda akarudi akatoa kwamba ule upande una kitu gani. Kwa mtu anaona bora hicho ambacho sikijui kuliko hichi ambacho nakiona kwa sasa hivi. Kwenye depression utakuta labda mtu ana biashara yake, ile biashara imeyumba, na yule mtu anakuwa haoni mwangaza tena mbele. Kwa hiyo anaanza msongo wa mawazo taratibu taratibu, anajikuta ametumbukia. Na unajua msongo wa mawazo unavyoanza. Msongo wa mawazo unavyoanza ni unaanza kwa kuwa na mawazo. Unawaza, unawaza na haupati jibu la kile unachokiwaza. Kinachofuata inafuata stage ambayo mtu anaamua kutumbukia kwenye vilevi au kwenye tabia labda madawa kulevya. Yeye anahisi kwamba akitumia vile itakuwa inamrudisha akae sawa. Mara nyingi sana umeona wasanii wa muziki wanakuwa wakipitia hali hii, kwamba anahisi akinywa pombe, anahisi akitumia madawa ya kulevya. Tumeona kama kina Whitney Houston wanakuwa wanafanya hivyo vitu. Kwa at last sasa anapotoka kwenye hii stage ya kuwa na depression, kumbuka alikuwa na mawazo, akaenda kwenye msongo wa mawazo. Kuwa na mawazo unaweza maanake ukayahimili, maanake kuwa na msongo wa mawazo maanake yamekuzidi, huwezi tena kuya control. Kwa hiyo kinachofuata stage ya tatu ni huyu mtu either awe kichaa au ajitoe uhai. Yaani kuna hayo mawili. Kwa hiyo kwenye swala la kujitoa uhai sasa, ndo mtu ile ameshindwa kucontrol hayo mawazo, kucontrol msongo wa mawazo, ameshindwa kutafuta usaidizi kwa mtu, kwa anachokiona yeye mbele yake ni bora ajitoe uhai. Hicho kingine ambacho kitatokea atakijua huko mbele ya safari. Kwenye upande wa wasiwasi ni pale ambapo mtu anakuwa labda ame kazini kwake, labda kuna kitu kimepotea au kimeibiwa. Kwa ule wasiwasi anaokuwa nao kwamba hichi kitu kilichopotea labda ni cha gharama kubwa sana, kwa anaona the only means ni mimi kujitoa uhai ili niepuke kufesi ule wasiwasi ambao unaendelea kumkuta.
Mm.
Kwa mtu anakuwa na uoga, anakuwa na wasiwasi, anaona njia pekee ni kufanyaje?
Mm.
Ni kujitoa uhai. Wengine ndo kama hivyo, ama nyingine ni matatizo ya hizo kama bipolar disorder. Mtu anakuwa na mood swing.
Mm.
Sasa hivi anawaza hivi, saa nyingine kwa anakuta ile mood swing kwa wiki hiyo labda imempeleka yeye kwenye kujitoa uhai.
Mm.
Akawa anaona labda watu walikuwa karibu yangu mimi hawanipendi, wanaona mimi sina msaada, sifai.
Mm. Mm. Mm.
Kwa anaona the only means, the only way ni mimi kwenda kujitoa uhai.
Okay.
Umeona? Kwa kwenye hii ile eneo la changamoto ya afya ya akili ni muhimu watu, unapomwona mtu anapitia changamoto za afya ya akili na ni mtu ambaye ulishazoea kuna certain way yupo, labda alikuwa hanywi pombe, ghafla ametumbukia kwenye pombe sana, alikuwa hatumii madawa, ghafla ametumbukia kwenye madawa.
Mm. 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 Mm.
Njia rahisi sio kumsema wala kumtenga.
Mm.
Njia rahisi ni kumvuta huyu mtu karibu na kumsaidia kifikra kwamba tatizo uliokuwa nalo, labda biashara yako imeyumba, kuna maisha nje ya hiyo biashara ambayo unaiona, kuna nje ya hiyo status ambayo uko nayo.
Mm.
Ndio hicho kitu ambacho unakiona ndio kishatokea na hauwezi kukibadilisha, na hata wewe ukijitoa uhai hakubadilishi kwenye hicho kitu ambacho unakifikiria.
Mm.
Kwa hiyo ni vizuri pia mtu anapokuwa na matatizo ya changamoto ya afya ya akili, badala ya kumcheka na kumuona hafai kwenye jamii, kwanza kumpa majina mabaya, labda mlevi,
Mm. Mm.
teja. Kumsaidia. Niliona interview moja Clouds alikuwa anahojiwa Dully Sykes.
Mm. Mm.
Sasa yule mtangazaji alikuwa Soudy Brown, akawa anamsema Chidi Benz kwamba anatumbukia kwenye changamoto yule.
Mm.
Dully Sykes akawa anamwambia, kwani wewe kwenu hakuna watu wa namna hiyo? Kwa nini wewe usiwazungumzie ndugu zako unamzungumzia Chidi Benz?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba alichokifanya Dully Sykes ni kujaribu kuto kumpelekea pressure zaidi, kwa sababu tayari yuko kwenye tatizo.
Okay. Okay.
Maanake unapoongeza pressure maanake anaweza akajitoa uhai.
Watu simtenge Uhai. Maana pale anakuwa kama humiliate in public.
Umemhumiliate, unazidisha pressure.
Mm.
Anaweza kawa na tatizo kweli, lakini sasa wewe unavyolihandle lile tatizo ikamzidishia tatizo jingine.
Mm. Mm.
Sababu ya pili ni kiwewe au kunyanyaswa, yani trauma or abuse.
Mm. Mhm.
Siku zote hii kunyanyaswa kunaweza kukasababisha wewe ukabakia na kovu kubwa sana moyoni mwako, na hilo kovu linaweza likawa aidha ni kimwili, kihisia au kingono.
Mm. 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 Mm.
Kwa ile inakufanya wewe ujione ni worthless.
Okay.
Ukiwa abused unaanza kuona mimi sina thamani. Kwa hiyo mtu akishakuwa abused kama hivyo, anaanza kuona mimi sifai, sina sababu ya kuendelea kuishi.
Mm.
Kwa sababu kadri ninavyoendelea kuishi ndivyo navyozidi kuona aibu, ndivyo jamii inaona kama inanizomea.
Mm. Mm.
Inaweza isiwe inanizomea, lakini ule mtizamo wangu mimi juu ya ile jamii inayonizunguka, inaona ile jamii inanionea, naona ile jamii iko kinyume na mimi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo inapelekea mtu anaona sasa there is no way, lazima niamue kujitoa ili nisiendelee kuonana na hawa watu.
Mm.
Umeona? Ndo kuna mfano mmoja, kuna dada mmoja alikuwa ni dada ambaye maisha yao nyumbani kwao yalikuwa mazuri na alikuwa anajiweza kifedha, alikuwa na kampuni, ana usafiri wa maana.
Mm. Mm.
Siku moja akawa ameenda kuweka mafuta sheli.
Mm.
Kwa alivyoenda kuweka yale mafuta sheli pale, alikuwa amevaa nguo fupi kimini.
Mm.
Alipofika pale sasa, eneo lile kulikuwa na kichaa mmoja anazunguka zunguka maeneo yale.
Mm.
Kwa hiyo yule dada wakati sasa anachukua hela kwenye gari sasa ampe yule pump attendant, alivyoinama yule kichaa akamuingilia kimwili, kamuingilia kimwili,
Mm. Mm.
Yule walinzi wakaingilia kati, wakamuondoa yule mtu ambaye ana matatizo ya akili.
Mm.
Kwa dada akaingia kwenye gari akaenda nyumbani, wakajaribu kumpa counseling ya hapa na pale.
Mm.
Sasa kadri siku zilivyoenda, yule dada akajikuta yeye ana ujauzito wa yule. Kwa hiyo ile hali sasa ya yeye kufikiria kwamba anaenda kuwa na mtoto na baba yake ni yule ambaye anaonekana pale, ambaye anaonekana akili zake haziko sawa, akaamua kujitoa uhai.
Mm. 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 Mm.
Umeona, akaamua kujitoa uhai na akaacha na ujumbe kwamba mimi nimeamua kujitoa uhai, maana hii hali nimeshindwa kuibeba, nimeshindwa kuendelea nayo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo na hasa kwenye sexual abuse kwa wanawake ndio inawapiga sana kwa sababu hii emotion zake zinakuwa damaged, zinakuwa zimeshakufa, zinakuwa zimeumizwa.
Mm. Kweli. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hana the way ambavyo yeye anahisi ana uwezo wa kurevive kwamba mimi naweza kutoka kwenye hii hali kwa yeye anavyoona.
Mm.
Lakini kwa ni situation kama ya huyo dada, kwanza alipaswa kwanza akubali kwamba kitendo alichofanyiwa ndio kimeshatokea, jambo la kwanza, na hicho kitendo alichofanyiwa hakibadilishi chochote, whether atajitoa uhai au hatojitoa uhai.
Mm. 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 Mm.
Lakini pili, yeye mwenyewe ni lazima ajue kwamba mavazi alikuwa amevaa siku ile, kama angekuwa amevaa suruali ilikuwa ni ngumu kwa yule kichaa kustrike, lakini yeye nguo alikuwa amevaa ilikuwa ni fupi, ilimrahisishia kazi yule kichaa akamwingilia.
Mm. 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 Kichaa.
Kwa hiyo angeweza kuona pia huenda hata mimi kwenye hili nina makosa yangu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kabla sijalaumu kilichotokea, lakini niangalie mimi kwa upande wangu nilikuwa kwenye safe side kiasi gani, nililifikiria hili kiasi gani.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Okay.
Mwingine ni emotional, labda kutokana na muonekano wake.
Mm.
Kama unafahamu, katika moja ya hadithi ambazo zinahusiana na Michael Jackson kubadilisha muonekano wake ni kutokana na baba yake kumwambia ana pua kubwa.
Mm.
Kwa Michael Jackson, the only thing ambacho yeye alikiona ni kwenda kuirekebisha pua iwe nyembamba, lakini alivyoanza akajikuta na rangi anabadilisha, mwisho wa siku amekuja kujipelekea matatizo ya ngozi.
Mm. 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 Mm.
Alikuwa hawezi kutoka bila mwamvuli sababu ngozi yake ilikuwa imeharibika.
Mm.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo sisi tunaoishi na watu tuangalie sana ni kwa kiasi gani tunaweza tukadamage emotion ya mtu na ukapelekea mtu akajitoa uhai.
Mm. Mm. Ukadamage mtu. Mm. Mm.
Umeona?
Yaani mi na mfano wa rafiki yangu
Mm.
yupo kwenye familia ambayo wana maabuse emotionally.
Mm.
Ehe. Yaani ni yule mtu unajua kwenye familia kuna mtu wanakupick, wanaona sasa wewe ni wa kuonea, especially kama mtu unakuta yani members wa familia yako wana mastress yao, wewe unajaribu kuhandle maisha yako vizuri, una progress vizuri, ukiwa na matatizo yako stress unayahandle vizuri bila kumkera mtu yoyote, lakini watu wale unakuta wengine, sasa yule dada kwenye familia yao dada zake wote wamevuruga vuruga kwenye maisha, yaani wamevuruga vuruga, yaani kila mtu kwenye hiyo familia amevuruga vuruga. Mm-hmm. Na mzazi wake naye unakuta yuko naye upande, saa nyingine anamsikiliza, ila kuna ishu zingine ambazo alikuwa hamsikilizi. Yani ilikuwa yani yeye na mzazi wake walikuwa wanatofautiana dini. Mm-hmm. Kwa hiyo yani ikija, yani hata kama ikitokea shida yoyote akienda labda kwa mzazi wake, mzazi wake analeta masuala ya dini. Kwa hiyo anakuwa hamsikilizi, ameweka ukuta kusikiliza shida za mtoto wake kwa sababu ya nini? Ya dini. Kwa hiyo yule mtoto alikuwa yani hana sehemu ya kupumulia, huku ndugu yani wanamwattack, yani unakuta yani kila mtu akipata muda wake wa na alikuwa pia ana mama wa kambo, mama yake mzazi alikuwa amefariki. Kwa hiyo obviously na yule mama wa kambo obviously hayuko genuine na yule mtoto yani ilikuwa ehe.
Mm.
Sasa akaona yani hata huyu mzazi wangu mmoja, maana ndugu ni kitu cha kawaida sana ndugu kukutakia mabaya, yani ni watu ambao walikuwa na abuse emotionally, alafu pia walikuwa wanamtakia mabaya. Yani mtu tu akikaa huko akiwa na stress zake, unakuta yani wenyewe tayari maisha yao washavurugwa.
Unakuta akishavurugwa huko na mume wake au amekaa ameona amevuruga maisha yake, wanamuona yule rafiki yangu kwamba yani yeye maisha yake yameenda vizuri. Sasa mtu yani kama kuna kitu kidogo kiupenyo amepata ili kukufanya wewe uwe victim, wanaanza kumtumia message, wanamalizia mahasira kwake. Haya, akaenda sasa, kuna kipindi akaamua kwenda kwa mzazi wake. Mzazi wake naye akachukulia vitu personal, alikuwa ameenda kuongelea shida hizo nini, anachopitia nini. Sasa katika kuongea vile, naona labda alitrigger, si unajua hata ile narcissism, wale watu narcissist, unaweza ukaa na kusikiliza vizuri, lakini ukitrigger kitu ambacho kinamkera, anasahau shida zako zote. Ana take vitu personal. Kwa hiyo yule mzazi wake naye akawa kama akaongea vitu worse, vya kumfanya vya kum abuse emotionally yule mtoto. Sasa yule mtoto akahisi kwamba, bahati nzuri yule mtoto alikuwa ana mtu wake, angalau mtu wake ndo anamuelewa, anamuelezeaga shida, yani hivyo, na pia ana Mungu. Bahati nzuri Mungu, yule dada ana Mungu, kwa hiyo ilimsaidia sana. Ilimsaidia sana. Huenda yani asingekuwa, tuseme asingekuwa na ile elimu, yani asingekuwa yani hana ile kitu ya kujipenda, au asingekuwa labda na support ya Mungu au na huyo Mungu nanili huyo mtu ambaye Mungu amembariki kwa naye wa kumencourage, angekuwa kwenye hali gani? Ndio hiyo muda mtu anafikia nini kufanya suicide, eh? Kwa sababu akiangalia huku hadi mzazi wako naye yani nobody, yani everyone is against you, yani wanataka kukudidimiza, ehe.
Anajitoa uhai. Yuko kinyume na wewe.
Kwa hiyo yani ndo hivyo, yani vitu kama hivyo unaweza hata kwenye familia, yani mimi naongea hivi kwa ajili ya kuelimisha hata wazazi, eh. Yani achana nao ndugu, huenda nao, lakini kama pia inaweza ikasaidia ndugu kwenye wale ndugu wenye tabia ya kuumiza watu wengine, alafu nakuta sasa huyo mtu hana hata mtu wa support. Unakuta akienda kwa mama mzazi, mama mzazi naye anamnanilia, anamcrush. Akienda kwa baba mzazi, baba mzazi naye anamcrush. Kwa hiyo mtoto anakuwa anaona hana upande wa kumsupport. Mwisho wa siku inaweza ikapelekea nini, hata hiyo nini, hiyo suicide. Yeah. Kwa hiyo yani we should watch the way we are treating people.
Sawa, ni vizuri watu kuangalia matendo yao juu ya watu wengine na wako kwenye hali gani.
Yes, you never know. Unajua mtu anaweza akaona mtu anaishi labda vizuri anataka sasa kumuumiza mtu, lakini yule mtu unakuta ameficha matatizo yake, sio kwamba na yeye hana matatizo. Sasa mtu anavyo release ma stress yake kwa huyo mtu inaweza ikampelekea huyo mtu hata nini kujiua.
Kweli. Sababu nyingine ni kupoteza. Mtu anaweza akapoteza mpenzi wake, akapoteza kazi, au anaweza akapoteza mali ambayo yeye binafsi yake akaanza kuona kwamba hicho alichokipoteza hakiwezi tena kuwa replaced, hakiwezi tena kurudishiwa, hakuna tena chenye thamani kuliko hicho alichokipoteza. Kwa hiyo sasa mtu ambaye amepoteza hichi kitu, labda alikuwa ana mahusiano na mwanamke. Kesi nzuri ni ile ya Njombe, yule kaka ambaye alijitoa uhai, alikuwa na mpenzi wake ambaye alikuwa anasoma chuo cha diplomasia nafikiri Dar es Salaam, na alikuwa anamlipia ada, anampa chakula, na katika kipindi chote hicho yule dada alikuja akapata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito akajifungua, na baada ya kujifungua bado tena yule mpenzi wake alikuwa anamhudumia, bado alikuwa anatoa matumizi. Kwa hiyo yule kaka baada ya kama mwaka, yule dada akamuita yule kaka nyumbani kwao pamoja na ndugu wa yule kaka na ndugu wa mama yake. Kwa hiyo yule dada akamwambia yule kaka, bwana, mimi leo naomba nikwambie huyu mtoto unayemhudumia sio mtoto wako, ni mtoto wa mtu mwingine. Kwa hiyo naomba unisaidie zile gharama zako zote ambazo ulizitoa ili mimi niangalie upande ule wa pili kama unaweza kuzirifandi hizo hela. Baada sasa yule jamaa kuambiwa zile taarifa, ilikuwa ni siku ya Ijumaa na alikuwa na wanaofisi wao wanafanya kazi, akawa ni kama hajaelewa nini kinachoendelea. Kwa akawa anarudi nyumbani, lakini mwenzake alikuwa naye karibu, alikuwa anasema, alikuwa anakaa ni mtu mwenye mawazo sana, japokuwa alikuwa hazungumzi swala la kujitoa uhai, hapana.
Alikuwa ni mtu anaonekana tu ni mtu mwenye mawazo, haongei chochote, hasemi chochote. Yaani maanake ndani yake kulikuwa na vita vingi sana vinaendelea. Kwa sasa ile hali kila akijaribu kushindana nayo akae sawa, ni kama ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo siku hiyo ofisini walimwacha peke yake, wenzake walikuwa wametoka nje. Kwa hiyo akaona hiyo nafasi, akaenda dukani akachukua sumu, akajinywa ile sumu. Umeona? Kwa hiyo watu walikuja jioni wakamkuta na hali mbaya, wakamkimbiza hospitali, lakini hawakuweza kuokoa uhai wake, akawa amejitoa uhai. Kwa unaona kwamba kitendo cha yule mtu kuambiwa na mpenzi wake kwamba huyu mtoto sio wako, lakini pia maana yake mimi nilikuwa pia niko kinyume na wewe. Maanake kama mtoto na mtu mwingine, maanake ulikuwa unatembea na mtu mwingine. Maanake yule jamaa hakutaka kukubaliana na ile hali ya kwamba kwanza alipaswa ajue huyu mtu sio mwaminifu. Cha kwanza. Cha pili, ni bora amegundua kabla, kwa sababu ungeweza ukaingia naye kwenye ndoa akakusababisha ukawa na watoto watano, lakini watoto wote watano sio wa kwako. Umeona? Lakini pili, ameshindwa kuona kwamba ana baba, ana mama, ana marafiki, ana watu wengine ambao wote hawa wanampenda na wanamuona umuhimu wake. Kwa hiyo hakupaswa kuangalia mtu mmoja ambaye yeye kwanza hakuwahi kuona thamani yake. Ndio maana alikuwa anamwambia nipe hela, na bado alikuwa analala na mwanaume mwingine. Tena huyo mwanaume alioa naye ni mume wa mtu ambaye amezaa naye. Kwa hiyo unaona kwa namna gani ambavyo watu wakiingia kwenye changamoto, badala ya kukaa kimya, na hasa mara nyingi hili swala la kukuta wanaume, anakuwa imemstrike, haongei, lakini kumbe ile kutokuongea ndivyo anavyo stir up yale mawazo ya kujitoa uhai. Kwa hiyo ni vizuri pia unapopata changamoto kama hiyo kubwa kama hiyo, hiyo sio changamoto ndogo na sio rahisi kama anavyosema kuiaccept. Nenda kwa wataalamu wa afya, nenda ya akili, waelezee situation yako, wale watakupa shega ambayo kila mara utakuwa unakwenda, watakuwa wanakusaidia kukurudisha katika hali yako ya kawaida na kuanza kuchukulia ile hali ni jambo la kawaida, badala ya wewe kuamua kukaa nayo ndani ya moyo. The more unavyokaa ndani ya moyo ndivyo unavyokuwa na mawazo mengi, na yale mawazo mengi yanavyozidi kuwepo ndivyo mtu ambavyo anafikia hatua ya kujitoa uhai. Kwa hiyo unapopoteza kitu au mtu, wengine sio tu anapoteza labda anaachwa, mwingine hata mzazi wake anafariki. Tumekuwa tukishuhudia mara nyingi mtu labda mzazi wake amefariki, anakuwa kila kitu kwenye familia, kwa mtu anaona there is no way you can live without him, kwa na mimi ngoja nijitoe uhai. Umeona, kuna kesi kama hizo watu wanafanya vitu kama hivyo. Kwa hiyo unapopata changamoto hata kama ni kubwa kiasi gani, kabla hujaamua kuimeza, ni bora ukaanza kuwashirikisha watu. Sio wote wanaoweza kupambana na hiyo hali ndani yako. Kwa hiyo ni bora kama unaona jamii ukiiambia itakucheka, nenda kwa wataalamu therapist. Na bahati nzuri hospitali zetu siku hizi kubwa za rufaa zina hicho kitengo, kitengo cha counseling. Watu wanafahamu tu kitengo cha counseling labda kiko kwa ajili ya HIV. Hapana, kiko kwa ajili ya vitu vingi na msaada wa kiakili ambao unaweza ukamtoa mtu sasa kwenye ile hali ya yeye kuwa kwenye uchungu mkubwa, kwenye hali ya kuumia sana. Unajua ile ni hali inayoumiza. Ni hali ambayo inakupelekea wewe maisha yako usikie vibaya. Mimi nilishawahi kukutwa na hiyo hali kipindi cha nyuma sana, na of course ilinisumbua, na nachoshukuru ni kwamba ile hali nilivyoipata, kuna muda mawazo yalikuwa yanakuja labda nibadilike niwe mtu mbaya. Kuna muda mawazo yalikuwa yanakuja nifanye kitu kibaya, lakini mawazo niliamua mwishoni, ile hali ilichokuja kunisaidia ni kwamba niliwahi kuongea na dada yangu mmoja, nikamwelezea ile hali, kwa sababu ile hali niliamua nikae nayo, kwa sababu nilikuwa nahisi ni aibu kwangu. Kwa hivyo muelezea yule dada yangu, akaniambia no, that's very bad, no, sikubali hiyo namna. Kwa hiyo nikaanza mimi kuchannel ile negative energy yangu into something productive. Nikaanza kusoma vitu, nikaanza kusoma vitabu, nikaanza kuweka direction ya maisha, kujua nifanye nini, sababu gani ya hichi kitu kimetokea, kwa nini mahusiano yangu haya yalishindikana na stuff like that.
Mm.
Kwa hiyo unapopata changamoto, sio wote wanaweza waka cool off. Kuna wengine wanafikia hiyo hali ya kujitoa uhai.
Mm.
It depend na yeye amekuwa kwenye nini na anaona nini kinakuja mbele yake.
Mm. Mm. Mm.
Sababu nyingine ambayo inapelekea mtu akajitoa uhai ni magonjwa ya muda mrefu au maumivu makali ya mwili.
Mm.
Umeona? Maumivu makali ya mwili na magonjwa kama kansa. Kama ushawahi kumuona mgonjwa wa kansa anapata maumivu makali sana. Mimi nilikuwa na baba mkubwa ambaye alipata kansa, ilikuwa ya koo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa anatobolewa hapa, kwa alikuwa anamwekea chakula kupitia hapa.
Mm.
Sasa ile kansa ilikuwa inasababisha kunakuwa na mucus hapa kwenye nani. Kwa kuna kipindi alikuwa anasuck ile mucus ili aweze kupitisha chochote. Kwa akivuta inatoka hadi na damu. Kuna ile jinsi unamuona anavyoumia.
Mm.
Yaani una feel ile hali ilivyo. Sasa mtu mwingine akishakuwa kwenye stage kama hiyo, anaona the only way ni bora nijiue.
Mm.
Umeona?
Mm.
Anaona bora tu niamalize maisha yangu kuliko kusikia maumivu. Na kesi hizi mara nyingi zilikuwa pia zinatokea kipindi cha miaka 2000 pale ambapo mtu alikuwa anagundulika na HIV.
Mm.
Alikuwa anaona namna mtu wa HIV anapoteseka. Kwa anaona the only way, acha ninywe sumu, nijinyonge.
Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu naona haya maumivu ambayo nitakwenda kupitia ni bora saizi mapema nijimalize.
Yeah.
Lakini bila kujua kwamba kipindi kile dawa zilikuwa zinatolewa na watu walikuwa wanaishi vizuri. Umeona?
Yaani hapo shida pia inakuja kama hivyo tunavyosisitiza watu jinsi ya kutreat watu, tusiwatreat vibaya.
Mm. Mm.
Unajua, mi naona pia drive kubwa nyingine ni jinsi mtu unavyomtreat.
Mm.
Kama hicho kipindi mtu ukiwa na ukimwi watu wanakutenga, yaani wanaonyesha ubaguzi wa nje nje.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pia ile hali inampelekea mtu kujua, maana anaona sasa I have no people to talk to. Unajua saa nyingine tunahitaji watu ili kuishi.
Mm. Mm.
Sasa kama mtu tu umekaa alafu hamna mtu anayetaka kuishi na wewe pia, yani unaona what's the meaning of life. Kwa hiyo ndo inapelekea ipo mtu kujitoa maisha.
Kwa hiyo ni vizuri unapokuwa na maumivu makali au unakuwa na ugonjwa ambao ni wa muda mrefu, ni vizuri ukaenda hospitali kwa ajili ya zile treatment, kwa ajili ya kupata ushauri nini ukifanye, kuliko kukaa na changamoto yako.
Mm.
Kwa hiyo pia inapelekea watu wanajitoa. Lakini kitu kingine, sababu nyingine ambayo inapelekea watu wajitoe uhai ni sababu inaitwa substance use.
Mm.
Kutumia vitu kama pombe, madawa ya kulevya vinaweza vikakupelekea ukawa na maamuzi ambayo huyafikiri mara mbili.
Mm.
Yaani tayari unapokunywa kilevi chochote au unapokunywa madawa ya kulevya, maana yake akili yako inakuwa haifunction vizuri.
Mm.
Kwa hiyo sasa, kama wewe ulikuwa una mawazo ya kujitoa uhai, maana yake kile kilevi au yale madawa ya kulevya yatakusukuma wewe kwenda kumaliza kile kitendo, itakusukuma wewe kwenda kujitoa uhai.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa hiyo ni muhimu sana kwa watu, kama unahisi una either una depressions au unahisi kuna kitu unakijaji vibaya, badala wewe kukimbilia kwenda kunywa pombe, badala wewe kwenda kuvuta madawa ya kulevya, ni vizuri ukaanza kutatua hii changamoto yako kabla hujafikia maamuzi ya kutumia vilevi, kwa sababu vilevi vitakupa maamuzi ambayo yanaweza kusababisha ukajitoa uhai.
Mm.
Kwa mfano, umeachwa labda na mpenzi wako, au umepoteza dhahabu, au umepoteza hela ambazo unaona kabisa hizi hela zitanipelekea nikafungwe.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo unaona the only way ya mimi ku recover from these situations, ngoja ninywe nitulize mawazo. Haya, unakunywa, una bastola, unapiga risasi ya kichwa.
Mm.
Uliona tukio la yule afisa wa TRA ambaye alitaka kumpiga mtu risasi ya kichwa, alikuwa amekunywa.
Mm. Mm.
Kwa maana yake ukinywa, maamuzi yako pia yanakuwa sio mazuri.
Yeah, correct, sawa.
Kwa hiyo unapokuwa una stress au unakuwa depressions, Labda kuna kitu unakiperceive vibaya, usiende ukanywe, maanake itakupelekea wewe utekeleze mauaji, ujimalize wewe maisha ya kwako. Ni vizuri kutafuta advice kwa wataalamu, kutafuta therapy, kujitibu kwenye hiyo hali. Kitu kingine ambacho kinapelekea pia, sababu nyingine ambayo inapelekea watu wajitoe uhai ni msongo wa mawazo au shinikizo. Kwenye mtindo upi sasa shinikizo au msongo wa mawazo? Muda mwingine unaweza ikawa shinikizo linatokana labda na jamii uliokuwepo. Kuna certain way na perceive baadhi ya mambo au baadhi ya tabia, lakini pia inaweza ikawa ni stress ya wewe kupoteza mali. Umeona? Lakini pia inaweza ikawa ni pressure ya wewe kufanikiwa kwenye jambo fulani. Sasa kwenye issue kwa mfano ya jamii, labda kuna certain character unaiperceive vipi? Labda kwenye jamii mtoto wa mwanaume labda amekuwa ni mtu wa mapenzi ya jinsia moja, ni shoga. Kwa kuna the certain way jamii imekuwa ikimchukulia mtu wa namna hii bila ya kutaka kujua kwa nini huyu mtu amefikia hapa, kwa nini amekuwa na tabia hizi. Inaweza ikawa huyu mtu alikuwa sexual abuse alipokuwa mdogo, kwa hiyo imepelekea alivyokuwa mkubwa ile tabia imerudi, maana tabia inaishia miaka 5 and then inasogea mpaka miaka 20 tena inaanza kujirudia. Kwa hiyo ndo inaanza kwa sasa. Jamii ikishaona huyu mtu labda, au ndugu au jamii ikishaona huyu mtu ana tabia za ushoga, wanachokifanya ni kumtenga, kumfukuza na staff zote mbaya ambazo
Alafu unakuta mtu aliye kozi huko tu amerelax huko huko ndani.
Yani yule alisababisha, yes.
Aliyesababisha.
Kwa hiyo yule mtu ile stress na pressure zinavyomuingia, maana yake anaweza akapelekea akajitoa uhai. Umeona juzi Aggrey yule ambaye alikuwa anaonekana ana tabia hizo, alikuwa anasimulia moja wa mkasa wake kanisani. Ilifika sehemu anasema hadi ndugu zake walitaka kumwekea sumu kwa sababu ya yeye alichukua anakifanya, lakini pia familia ilimfukuza. Umeona? Na ikafika sehemu mpaka akawa anatoa machozi. Kwa sasa mtu kama yule anaweza akafanya ile tabia, alikuwa inamuumiza hata yeye binafsi, lakini the more anavyozidi kwenda mbele, kama Aggrey asingepata msaada wa kwenda kanisani na wanasaikolojia, ingeweza akampelekea huyu mtu akajitoa, kwa sababu anaweza kujiona mimi kwenye hii dunia I'm worthless, sina thamani, hakuna anayejali, hakuna anayeona anachopitia, hakuna ambaye anaona hichi nachokifanya sio sawa, lakini hanipi sababu ya mimi kuacha hichi kitu. Umeona?
Na hapo naona pia, na mimi niliona hiyo video, alisema pia wazazi walikuwa wakali kwake, hawamsikilizi. Yaani unakuta yani mzazi yani kinachonisikitisha unakuta ni mama mzazi. Wewe unaambiwa na mtoto wako, mjomba amenifanyia kitu fulani, unamfokea mtoto seriously. Umeona? Yaani vitu kama hivyo, mtu sasa mwingine anaweza hata akajipelekea sasa kujiua. Sasa mamangu ambaye namtegemea, naona ndo my hero, anaweza akanisaidia, ananifokea.
Ambaye anaweza akasimama na mimi.
Au unakuta wengine hadi babu zao wanawafanyia vitu vibaya, alafu unaenda unamwambia mzazi wako anakufokea.
Kwa hiyo umeona, kwa hiyo stress au pressure inaweza ikapelekea namna hiyo. Mwingine ndo kama hivyo anavyosema. Nakumbuka 2019 20 wakati corona imeanza, na mmoja wa wafanyabiashara wakubwa pale Mbeya alikuwa na mashamba ya mpunga. Sasa kabla ya corona alikopa kiasi cha milioni 400. Kwa alivyokopa kile kiasi cha milioni 400 akaenda kukiinvest chote shambani. Sasa ndo kipindi kile ambacho nchi ilifungwa, kulikuwa na lockdown, hakuna kutoka ndani. Kwa yule mfanyabiashara akawa akienda shambani, anaona mawazo yake yanavyoharibika, lakini pia anakumbuka ana deni la milioni 400 na anatakiwa alilipe. Akajipiga risasi. Umeona? Kwa nini? Kwa sababu stress zimezidi.
Zimezidi.
Anaona there is no way, hakuna namna ya kusolve it. Na milioni 400 huu mpunga ukishaharibika nazitoa wapi?
Unaitoa wapi?
Benki haiwezi kuna. Lakini siku kadhaa mbele nakumbuka rais alitoa agizo kwamba benki ziangalie namna gani ambavyo zinaweza zikawavumilia watu ambao Wamechukua mikopo. Kwa maanake huyu mtu angeweza akasikia lile tangazo la Mheshimiwa Rais, maanake angejua kumbe kuna nafuu inakuja, anaweza akaja akalilipa hilo deni. Kwa hiyo unaona kuna namna gani ambavyo stress au pressure zinapelekea watu wajitoe uhai. Umeona? Sababu nyingine ambayo inapelekea watu wajitoe uhai ni kutengwa. Kutengwa. Kutengwa kuna kutengwa kwa aina mbili. Aina ya kwanza ni kweli unaweza ukawa umetengwa na jamii kwa sababu ambazo wanazijua wao, au ndugu kwa sababu ambazo wanazijua wao, lakini pili, wewe mwenyewe unaweza ukawa unajihisi umetengwa. Kwa maana yake ukiwa umetengwa, maana yake huna wa kuzungumza naye, huna wa kusemeshana naye. Lakini pia wewe kifikra ukiwa umejitenga, utabakia na masuala yako ndani. Yaani, unajua kuna tabia inaitwa introverts. Introverts huwa anamaliza mambo yake ndani, lakini si kweli kwamba hana mtu wa kuzungumza naye. Kuna muda huwa anapata nafasi, kuna mtu anayemwamini huwa anashare naye mawazo yake. Sasa kwa mtu ambaye ana isolation, maana yake anakaa nayo yeye kama yeye. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku yale mawazo alikuwa nayo, zile fikra alizokuwa nazo, anaanza kuona dunia sio sehemu salama yeye kuishi, kwa sababu anajiambia na kujijibu. Na wewe ukuta unachojiambia na kujijibu si sawa kutokana na upeo wako ambao uko nao. Kwa hiyo sasa, au labda umetengwa na jamii kutokana na tabia yako. Kwa hiyo mtu anaona the only means ni mimi kujimaliza, sababu hakuna sababu ya mimi kuendelea kuishi, kwa sababu maisha yetu sisi yanaunganishwa na sisi kukutana na watu, kuingiliana na watu. Kwa hiyo unapokuwa huna mwingiliano na mtu, maana yake ni kama yaani haupo duniani. Ni kama unaishi tu mwenyewe. Na ndio maana unaona kwenye wale watu kwa mfano wenye hukumu ya kunyongwa, anaishi kwenye chumba chake labda mwenyewe. Ndio maana kuna vitu vile ambavyo ni vihatarishi hawampi, au zile means ambazo zinaweza zikamsaidia akajitoa uhai hawakupi, kwa sababu wakikuachia vile vitu unaweza kuyamaliza maisha. Unaweza kuyamaliza kwa nini? Kwa sababu wewe ni mpweke muda mwingi. Kwa mawazo yanayokujia kwa muda huu ndio unaweza ukayatekeleza. Umeona? Kwa hiyo kama mtu amekosea au kama mtu amefanya kitu kibaya kwenye jamii, au wewe mwenyewe kama unahisi una matatizo, ni vizuri uka open up, ukaanza kushirikisha watu. Unaweza ukakuta tatizo unalohisi kwako ni kubwa sana, kwa mwingine ni tatizo dogo sana. Kuna mkasa mmoja ulitokea. Kuna bwana mmoja alimpa ujauzito binti wa kazi. Akawa na mawazo sana, akapungua mwili. Siku moja ametoka na mwenzake wameenda kupata hapa na pale. Akamwambia, mbona mwili wako unapungua sana na au unaumwa au kama kuna chochote niambie. Ndio yule mtu akaamua kusema ukweli kwamba bwana, mimi na mawazo kwa sababu nimempa ujauzito dada wa kazi na sijui ndoa yangu itakuwa na mwelekeo gani. Mke wangu hajajua, lakini najua akijua hapa shughuli itakuwa ngumu. Yule mwenzake akamwambia, wewe mbona swala lako ni dogo sana, mimi nimempa mimba mama mkwe. Unaona? Kwa hiyo ikamfanya yule jamaa akaanza kuona kumbe tatizo langu sio kubwa sana. Huyu sasa ambaye ni mama mkwe unayefanya nini? Dada wa kazi mnaweza mkamuondoa. Je, mama mkwe? Umeona? Lakini mwenzake alikuwa ana uwezo wa kulihandle. Kwa hiyo akaja akagundua, kumbe tatizo kangu mimi ni kadogo, I can handle it. Umeona? Kwa hiyo unaona namna gani ambavyo usiji isolate wewe unapokuwa na shida. Waeleze watu, lakini angalia pia na watu unawaeleza. Kuna watu unakwenda kuwaeleza vitu wanafurahia matatizo yako. Na hata wanachokushauri over time and time utajikuta unarudia makosa yale yale. Ushauri mzuri utaupata kwa mtu ambaye hakufahamu. Kwa sababu yeye atakushauri without judgment, without your opinion. Mwingine ukienda kwake kwa sababu wewe alishakugundua tabia yako ni fulani, anakujaji wewe ndio kaona makosa. Mwingine opinion yake kutokana na wewe ni labda ndo unampa finance, mtu ambaye wewe unampa hela hawezi akakwambia hapa unakosea au hapa hicho unachokifanya kitakuwa sio sawa, zaidi atakwambia bana, unachokifikiria wewe ni sawa. Umeona? Kwa pia unapoangalia mtu akushauri, angalia pia na mtu ambaye anaweza akakwambia ukweli na akakwambia hicho unachofanya ni sawa au sio sawa, na ikakupunguzia wewe kujifeel uko isolated. Umeona? Lakini pia kitu kingine, sababu nyingine ambayo inapelekea watu wakajitoa uhai ni mtu anakuwa na uwezo wa kufikia vile visababishi vya kujitoa uhai. Utakuta mtu situation yake ilipofika anaona kabisa there is no point of return back, there is no point inaweza kurecover this. Labda ameambiwa kensa yako imefika stage 4, kwa hiyo una mwaka mmoja wa kuishi, weza ni kwa kutumia chemotherapy au ni maisha tu ya kawaida. Mwingine inawezekana labda mke wake amwambia na mimi tuachane, na sababu nyinginezo ambazo zinaweza zikamfanya mtu akaingia akawa imempush to the edge. Kwa hiyo anapokuwa sasa ana access to those means, whether it's pistol, it's pills au kamba, umeona, au ana uwezo wa kwenda kujirusha kwenye kilima, au anaweza kujipeleka lami akagongwa na gari. Kwa hiyo hizi pia inasababisha. Kwa hiyo unapogundua kwamba huyu mtu kwa sasa yuko kwenye hali mbaya kiafya ya akili au hali mbaya ya msongo wa mawazo au amepoteza kitu cha thamani, the best means ni kujaribu hata vile vitu ambavyo anaweza akajidhuru navyo ukaviweka mbali, kwa sababu kwa wakati huo hayuko sawa kiakili. Maana yake ana uwezo wa kujitoa uhai. Na mi kuna dada yangu aliwahi kuwa na mahusiano na mtu, alafu sasa walipokaa muda mrefu, yule dada yangu akaja akaachana na yule mtu. Yule mtu alikuwa akaenda akanunua sumu akanywa akafa, sio, umeelewa? Kwa hiyo alikuwa na access to means, lakini wangemsaidia watu wake wa karibu, kwa nini umeenda kununua dawa? Au yule mwenye duka, huyu mkuja kiakili hauko sawa, kwa nini unachukua hizi dawa, unataka kufanyia nini? Umeona, ina uwezo wa kumsaidia mtu kitu kama hicho. Umeona, mwingine tena, kuna rafiki yetu mmoja aliwahi pia kunaye kutumia, aliwahi kunywa sumu, sema walimwahi kujitoa uhai. Sababu ni kwamba alifumaniwa na mtu ambaye alikuwa anaona ataenda kumuoa. Kwa hiyo yule mtu akamwambia, mimi na wewe kuanzia leo haiwezekani kuwa pamoja, kwa sababu nimekufumania uko na mwanamke mwingine. Na yeye hakuwa tayari kwa muda huo kuachana na yule mwanamke. Kwa hiyo ilimstrike akaamua anywe. Bahati nzuri wakati amekunywa watu walimuona, kwa watu wakatoa taarifa akasaidiwa. Umeona? Kwa hiyo pia hiyo ni njia nyingine au sababu nyingine ambayo mtu anaweza ikampeleka akajitoa uhai. Mwingine inaweza ikawa tu sio stress, labda kuna siku tutaongea topic ya social media, namna gani ambavyo kukiwa na bullying inaweza kusababisha ukajitoa uhai. Tulitoa na mifano. Kuna mfano mmoja wa kijana mmoja alipiga risasi ya kichwa kwa sababu aliambiwa na watu fulani wale blackmail, akawatumia nudes zake, alafu akamtishia kwamba watawatumia wazazi. Kwa hiyo the only means yule kijana aliona ni aliamua kwenda kujipiga risasi. Umeona? Kwa hiyo hata bullying mtu anaweza akafanyiwa kwa sababu ana access to means akajitoa. Sababu zipo nyingi sana, it depend na nini kimemkuta huyo mtu na yeye uwezo wake wa kuikabili hiyo hali kiasi gani. Ndio maana tunashauri unapokutana na hali ngumu usiamue kuwa na judgment zako, jaribu kumshirikisha huyu na yule, itakusaidia kukupa mwangaza wa kuanza wapi nianzie, wapi niende. Umeona? Mimi ni pia binafsi nishakutana na hali mbaya sana ya kimaisha miaka kadhaa iliyopita nyuma, lakini ndo pale sasa unaweza ukawa na mawazo labda basi bwana, naona maisha yamenishinda, kwa ni bora tu nijitoe uhai. Lakini unatakiwa ukutane na watu. Mimi niliwahi kushauriwa na mmoja wa kiongozi wa kidini, akaniambia changamoto unayopitia mimi ya kwangu ni hii, hiyo kwako mbona ni ndogo. Na kweli nilivyopima changamoto yake na ya kwangu, nikagundua mimi na changamoto ndogo kuliko ya kwake. Umeona? Kwa hiyo nikaona the only way is work hard, kujitafuta na kwenda mbele. Lakini labda sababu ya mwisho kwa leo ambayo inapelekea watu wajitoe uhai ni kukosa matumaini. Kukosa matumaini kwa sababu kila unachofanya kwenye maisha yako hakiendi.
Hauna siku yenye furaha kwenye maisha yako. Kile unachofanya labda kinakuletea huzuni. Kwa hiyo unakosa tumaini. Labda ndo kama hivyo ndugu, unasema story ya huyo rafiki yako, unawategemea ndo kidogo wawe faraja kwako. Ndugu pia wanakuwa wanakuona wewe hufai, na wanaweza kawa wanakuzungumzia maneno makali sana ambayo wewe kwa matatizo ambayo unapitia ni sometimes inaweza ikawa ngumu kuyabeba. Inaweza ikawa mzazi ambaye wewe unaona huyu nikimwambia anaweza kunisikiliza, lakini mzazi anachagua kuto kukusikiliza, anachagua upande wa kukuona wewe ni mkosaji. Kwa mtu anakosa tumaini, labda anaenda kanisani au msikitini. Msikitini pia wanasema tatizo lake ni baya na halifai na atachomwa moto. Sio, umeelewa? Kwa hiyo mtu huyo anakuwa anakosa tumaini. Nyumbani imeshindikana, kwenye jamii imeshindikana, kanisani na msikitini vivyo hivyo. Sasa ukute hana maarifa ya kwamba labda ni watafute wataalamu wa afya ya akili, ndo unakuta anapoteza tumaini. Kwa sababu anapopoteza tumaini, kitu ambacho kinaweza kukujia kichwani ni kujitoa uhai tu, ili usiendelee kupitia ile hali, usiendelee kuumia kwenye ile changamoto ambayo uko nayo.
Okay.
Kwa sababu utakuta labda ni mtu amezalishwa, anarudi nyumbani, badala ya mzazi kumsikiliza, what happens? Unaanza kumwataka, kumwambia ni labda maneno makali, unafanya mambo ya kiuni, nilijua tu lazima utafanya hivi. What if huyo mtu amebakwa? You see? What if huyo mtu alimpa ujauzito amekimbia? Umeona? Kwa hiyo wazazi walezi wana nafasi kubwa sana kwenye hii watu wanaojitoa uhai, kwa sababu wewe ndo tumaini pekee na ndo mtu pekee, mtoto labda au mtu mzima anaona wewe unaweza ukamsaidia. Kwa hiyo unapokuwa kinyume naye, maana yake unapigilia msumari kwenye lile wazo lake bwana, kwa anaona basi kama mzazi wangu mwenyewe amenishindwa, hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia.
Okay, Steve leo na bonus gani?
Mara nyingi sana tumekuwa tukipata matatizo, na yale matatizo huwa mara nyingi tunasema tumejifunza kwa kilichotokea. Na tunasema tumejifunza kwa kilichotokea kwa sababu ile pressure ambayo ilikufanya ukafanya yale maamuzi au ile pleasure ambayo ilikufanya ukafanya yale maamuzi, at that time inakuwa imecool down. Kwa hiyo unasema mimi nimejifunza kutokana na kilichotokea, lakini after time goes on utajisahau, alafu baada ya certain period of time utajikuta tena umerudia makosa yale yale, na utarudia tena kusema nimejifunza. Lakini mara zote hizo unakuwa hujajifunza, ila unakuwa umesogeza muda wa tatizo. Kujifunza maana yake ni kutafuta chanzo. Na mara zote chanzo cha mambo mengi yanayotokea mbele ya maisha yetu ni sisi kutokuyapima matendo yetu au mawazo yetu na kuangalia ni kwa namna gani mbeleni yanaweza akaleta shida. Kwa mfano, ukiwa na umri wa miaka 20, 30, unaweza ukawa unafanya consumption sana ya vilevi, lakini unafahamu kabisa fika kwamba nikifikisha miaka 50 nitaanza kupata kisukari, nitaanza kupata magonjwa ya figo na dialysis. Unafahamu dialysis moja karibia 300,000 au sio 400,000 kwa bei ya sasa hivi, maanake unafika miaka 50 inaweza ikawa zaidi ya hapo. Umeona? Kwa hiyo lakini wewe utaendelea kwa ajili ya immediate pleasure ya muda ule, lakini in long run ulitakiwa ujue kabisa alcohol itakuja kuniletea madhara haya na haya. Kwa hiyo ni vizuri sisi kuyatizama vizuri sana matendo yetu na kwa namna gani mbele yetu yatakuja kuleta athari kwenye maisha yetu.
Okay, asante sana. Nafikiri tumejifunza mengi kupitia kipindi chetu leo.
Karibu tena siku nyingine kwenye channel yetu 19HS.